Tumetoka Mwanza. Kuna watu ambao Mwanza walikosa nafasi. Wakasema tunaenda Mbeya. Si umeelewa vizuri? So tunategemea kupata watu kutoka Mwanza watakuwepo pale GR Hotel. Si umeelewa vizuri? Hivyo. Lakini wa uzuri tuko na majaji. Tuna majaji watatu. Leo tumekuja naye mmoja ambaye ni mwenyeji, wengine ndege yao kidogo imechelewa. Lakini watu wanamfahamu Luvanda the way ambavyo amekuwa mtu mashuhuri kutokea nyumbani Mbeya, lakini vile vile amekuwa ni organizers mzuri kwenye matukio mbalimbali, lakini vile vile amekuwa motivation speaker.
Kutokea nyumbani Tanzania.
Sasa ambacho kimefanya tumchukue Luvanda ni hiyo ya mwisho, motivation speaker.
Motivation.
Sio, umeelewa vizuri kwamba ana uwezo wa kuzungumza na vijana wa Mbeya kwa lugha ya nyumbani Wakamuelewa.
Na wakamuelewa.
Sio, umeelewa vizuri? Kwa hiyo inawezekana kuna kijana ambaye ataingia pale ndani akamuona labda tuna Alia Mohamed. Yes, ndo atakuwa kama chief judge, lakini vile vile tuna Mwaisa Mtumbadi atakuwepo vile vile.
Homeboy kabisa.
Yes. Sasa inawezekana kuna watu ambao hawawezi kuzungumza na Mwaisa moja kwa moja au na Alia moja kwa moja, lakini they can talk na Luvanda ambaye inawezekana amekuwa nao from the grassroots, si ndio?
Luvanda anaweza akamfuata.
Ameishi nao, anawaona kwenye maisha yao na kila kitu. Kwa hiyo anaweza akajua kwamba jamani, akawashawishi majaji wenzake, kwamba majaji wote wakamkataa labda SKAWA. SKAWA hatumtaki kwa sababu hajafanya vizuri. Luvanda akasema I know this guy ana talent hii au ana uwezo hiki na hiki na hiki na hiki, ana uwezo wa kuzungumza na anaitaka hichi kitu na vitu vingine. So end of the day Luvanda anaweza kuwashawishi majaji wenzake wakawa sawa, si umeelewa kwamba tuko sawa kutokana na kile ambacho Luvanda amekizungumza. So tutakuwa tuna Alia Mohamed, tutakuwa tuna Mwaisa Mtumbadi ambao ni majaji, lakini vile vile tutakuwa na Luvanda ambaye pia ni jaji. Yes.
Bingwa, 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 bingwa.
Parimatch Bingwa Season 3, Jumba la Washindi.